Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwanza niweke maneno ya utangulizi, alafu baadaye nitamkaribisha mtumishi mwenzangu ambaye niliomba aje atusaidie, kwa sababu tunachoongelea ni roho ya neema na kuomba kama wajibu wa kanisa. Aje atusaidie kwenye masuala ya ulimwengu wa roho ili watu waone umuhimu tunaotakiwa kuwa nao katika kuomba. Kitabu ambacho natumia cha maombi ni Zekaria sura ya 12 mstari wa 10. Zekaria sura ya 12 mstari wa 10. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Tunamwomba Mungu Baba atumiminie roho ya kuweza kuomba kwa mzigo. Ndio tafsiri ya huo mstari, kuomba kwa mzigo ama kuomba kwa kumaanisha. Kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18, nitasoma tu mstari wa 10 na 11 afu nitaruka mpaka mstari wa 18. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na 11. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati na kudumu katika kuwaombea watakatifu, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Ili mambo yaende sawa, tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba kwa kumaanisha. Lakini jamii yetu ya sasa ni wepesi sana kulaumu, ni wepesi sana kulalamika, ni wepesi sana kuhukumu, na kumbe tulipaswa kuomba. Naomba nikukaribishe mtumishi Kasimu.
Haleluya. Mimi naitwa Kasim, wengi wananiita hivyo, ingawaje nilibatizwa kwa jina la Justini, na niliendelea kuabudu mizimu, mila, desturi za kwetu. Lakini kwa kadri nilivyokuwa nimekaa, niliendelea tena kuwa nikawa mlozi. Nimeroga sana, nawaloga. Yaani najua namna ya kuanza kumloga mtu na mlogaji afe kwa kutumia muda gani, kwa muda fulani, na siku ngapi zinaweza zikanichukua kumaliza kazi yake. Najua huyu itanichukua siku fulani, atakuwa hayupo. Na nimefanya dhambi nyingi, lakini ashukuriwe Yesu Kristo, kwa sababu nilikuwa na uwezo pia kubadili watoto. Huyu amekuja anataka mtoto wa kiume, angalia huyu ana mtoto wa kiume tumboni, afu huyu ana mtoto wa kike. So what to do? Chukua huyu uweka pale, huyu tumweke huku. Wakati mwingine mtu naendelea kuwa na vitoto ambavyo sio vya kwako. Lakini neema ya Mungu ilinijia nikabadilika. Hata leo hii yani nafurahia kwamba nina wokovu, nimekaa kwa Yesu hivyo. Kwa hiyo mimi niliendelea kuwa mlozi. Baba yangu mdogo akinifundisha. Baadaye nikamwambia baba mdogo, hii biashara mimi naona hainifai, kwa sababu nilijua huko kwenye ulozi tunakuja kupata pesa. Sasa kumbe huku pesa hakuna. Na mimi kwa babangu mdogo nilienda kujifunza uganga tu. Sikuwa nataka kuwa mlozi, lakini babangu mdogo akaniambia, marehemu naye ameshakufa. Babangu mdogo aliniambia, siwezi kukufundisha kutegua wakati hali hujui kutega. Kwa hiyo ndio kisa cha kunifundisha ulozi. Kwa hiyo nilivyoona vile kwamba ulozi wenyewe kila tunavyopata pesa zinaenda kutengeneza vizimba, nikasema sasa nini? Mimi nilikuwa najua hizi pesa tunapata ili tuende tukafanyie maarifa mengine. Sasa Hivi nikisema vizimba vieleweke? Vizimba ndiyo nguvu ya uchawi. Yaani kwa huku tungesema is like a holy spirit. Ukipigwa, ukija ukikimbia nyumbani, ukikitazama kizimba, ile nguvu inakurejea, unarudi tena kupambana naye, kwa sababu nguvu yote ikipigwa hapa inarudi kwenye kizimba, haiendi mahali kokote. Kwa hiyo mchawi akipigwa huku kanisani, akipigwa na mtu mwingine, anarudi kukimbia kukitazama kizimba. Akishakitazama tu hivi, ile nguvu tena inarudi chwa, inamuingia, yuko kama jana. Sasa ukiona mchawi amekuja kanisani, sasa mimi nimekuja nilikuwa mchawi, asipoleta kizimba huyu atawapiga tu. Yaani lazima akilete. Na kizimba kikiletwa, wewe mwenyewe utakijua hiki ndio. Kama ni kizimba kichenyewe kabisa, kama ni damu itakuwa ni mbichi. Hauwezi kukuta eti alama sio kama ilikauka chenyewe, kama kina operate kwa kunywa damu kinakunywa masaa yote. Kwa hiyo utakuta ni mbichi mbichi tu. Kwa hiyo nafikiri kizimba kimeeleweka hapo. Kwa hiyo baadhi ya wamama wakapatikana na shida hiyo kwa ajili ya vizimba vyetu. Mba hiki kizimba bana kinahitaji damu hiki. Sasa mi kuua mtu kila siku kila siku, kila baada ya siku ngapi niue? Asema sasa nawaza sasa nafanya, tunakamata mabinti wa kina mama, piga. Siku zote wanakuwa wako kwenye period. Basi kizimba kinakula tu. Maisha yanakwenda. Kwa hiyo sio kila aina ugonjwa huko hospitalini. Kuna mambo mengine yameshatengenezwa, hawa watu wamekuwa connected na vizimba. Kwa hiyo vizimba vinazidi kupata chakula kupitia huyu, vinapata hivyo hivyo. Sasa nikaona kwamba ninahitaji sasa mimi kuwa mtu wa tofauti, nipate pesa. Ndio baba yangu mdogo sasa akaniambia basi tufanye muda tujiandae, alafu nikuingize kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo nikaingia mfumo kwa mara ya kwanza wa kumuona, wa kuona majini sasa ili nipate pesa. Hakunaga kitu kizuri kwa shetani. Kifupi mimi niwaambie tu hivi. Kwa hiyo jini wa kwanza mimi kumuona alikuwa ni Maimuna. Na siku hiyo ya kwanza ningeweza kukimbia. Lakini kwa sababu ya masharti, maana nilikwenda mara ya kwanza nikashindwa, ilibidi nirudi. Siku ya pili nikaweza. Kwa hiyo nilivyoingia manake ilibidi nikimbie. Lakini sasa unaogopa kwa sababu sharti moja unaambiwa, na hata nyinyi ninawaambia tu hivi. Majini yako hivi na mashetani yako, ukibahatika kuliona usigeuke. Ukimkimbia umekwisha. Yaani yeye ndo huwa anaingia kwenye ule mwili. Ila akiona ujasiri kwamba umeona kitu cha ajabu afu then unaendelea, majini yanarudi, alafu yanapotea. Yaani anaona huyu mtu anajiamini nini? Yaani ameshaona kitu cha ajabu lakini anakuja. Hautochukua hatua tatu kabla hujaona hicho kitu kimepotea. Yaani hapa anakimbia. Lakini ukimpa kisogo umemwambia njoo. Hapo ndo anaingia na kumaliza. Kwa hiyo na mimi kwa kuwa nilifundishwa ile elimu ya kuto kuvikimbia, nilikaa. Maimuna ni mzuri. Sasa Maimuna ndo alinipeleka huko nikapate utajiri. Huko nako nimerudi na alama tu, hakuna cha utajiri nilichokipata. Baada ya kugundua, kwa sababu nilimwambia Maimuna kwamba sihitaji utajiri wa kuua watu, sasa nishatoka kuua watu. Akaniambia hamna shida, yani hautaua mtu. Sasa nimekwenda na babangu mdogo, nikaona tayari kwamba tunaua watu, mimi nikajitoa. Nikajitoa hapo, nikaanza kupigwa mapigo makubwa sana, na walozi wakaanza kunitafuta, wakanipiga sana.
Mahali hapo ilifika mahali mimi nikasema nadhani hakuna Mungu duniani. Kama angelikuwepo angeweza kuona mateso ninayoyapata. Kipindi hicho sasa nikilala ndani, nikiamka naamkia kaburini, hata kama nyumba imefungwa. Kwa hiyo ina maana nilikuwa napelekwa ile milango ya kuzimu ili niweze kupotea. Lakini Yesu Kristo alikuwa mwaminifu akinisaidia. Ndipo nilipoanza kusoma Biblia kwa mara ya kwanza. Lakini ukweli ulikuja kudhihirika. Kwa kadri nilivyokuwa naendelea kuisoma, nikapata uhakika kwamba yawezekana hiki kitabu ni cha kweli. Tufanye juhudi ya kusoma neno la Mungu. Shetani hana mchezo juu ya vitu vyake. Na mchezo kidogo sana unaofanya kwa shetani unakugharimu kufa. Kwa hiyo falaki tulikuwa tunaisoma, nilikuwa nawahadithia hapa watumishi, unapopanda daraja unawekewa mtihani wako ni nini? Unaambiwa mtihani wako ng'ombe, wewe mwamba ule pale, wewe mti. Kwa hiyo unakusanya nguvu kutoka kwenye kizimba, unasukuma kwenye mti, mti unapigwa radi, unakauka, unaanguka, yani kuni tu, wanasema, wanakupigia makofi. Lakini ile falaki na kuita vile vitu kule, hutoruhusiwa tena kuchukua kitabu. Unatakiwa usome aya kama 8 hizi bila kukosea nukta wala koma, ndio ule mti utakubali kufa. Yaani ukikosea hata kutamka au pale unapotakiwa kusimama ukaendelea, utamaliza nukta ya mwisho, radi inavyopiga inakupiga wewe, ule mti unabaki. Unaona muhimu sasa kule wanavyojenga asili ya kumfanya mtu awe na uhakika kitu anachokifanya, asiwe mbabaishaji. Kwa hiyo ina maana kwenye neno la Mungu shida kubwa si kwamba huku hakuna nguvu. Biblia ina nguvu kuliko falaki. Huo ni ukweli, sio kwamba naipendelea. Ina nguvu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anasema kwamba barikini wala msilaani. Kwa nini? Anajua mkilaani inatendeka. Yaani Biblia ikigeuzwa ifanyike laana, laana inaipata dunia, inampata mtu yoyote ile. Faraki imeandikwa mpaka kwenye Biblia, ni elimu maalumu ya uchawi iliyoletwa na Ruta na Maruta. Hawa wawili hawa malaika hawa ndo walishusha hicho faraki. Kwa hiyo kule kuna elimu inayohusu maisha ya mtu, utawala wake, vitu gani vinamtawala, hisia zake na utambuzi wa mtu na kila kitu viko huko. Viko huko. Kwa hiyo faraki ndio uchawi kamili. Yaani ina maana vizimba vimezaliwa na faraki. Yaani kizimba kile kimezaliwa na faraki, unapata kwamba lazima upate hiki hiki hiki, faraki ndio imeandika huko.
Unaposema kizimba kinafanana na madhabahu.
Yaani ni sehemu ambayo kama madhabahuni ndio penye nguvu.
Okay.
Sasa na kule kizimba ndo kama madhabahu au niseme ni nini? Ama sio madhabahu. Kizimba ni kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile pale ndio kama roho chafu. Madhabahu ni kilinge. Unaona, kilingeni pale. Pale ndio madhabahuni ambako sasa unamkuta mpaka kuna mkuu wa kilinge, mkuu wa hiyo madhabahu yupo pale. Na wamama wengi kweli ndio walozi wakubwa, ijapokuwa ndio wanaotuzaa. Idadi kubwa wanaume ni wachache. Na sasa hivi watu hata kile kipindi
Unamaanisha kwenye uchawi wanawake ni wengi kuliko wanaume?
wengi sana, wanawake wengi sana kuliko wanaume. Unajua kwenye ulozi, mnisikilize sana ndugu zangu hapa, hakuna mtu anayeenda mimi leo nataka niwe mlozi, hayupo. Huwa anakuwa na sababu. Kwa hiyo wamama wengi wanaenda kwenye ushirikina kwa waganga wa kienyeji.
Mmenielewa hapo?
Aha.
Kwa waganga kienyeji. Utakapofika kwa mganga kienyeji, unaanza kupewa vitu somehow vinaanza kukusaidia, unaenda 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 unaenda, unafanikisha unafanikisha unafanikisha. Alafu ukifika mahali, huyu mganga, kumbuka tunaye kule Kilingeni kule. Kwa tunamwambia sasa, huyu tunataka sasa awe mshirika wetu. Kwanza angalia na watoto wengi tu. Tunahangaika makafara na watoto ngapi na wajukuu ngapi huyu mama? Sema sasa sisi sasa hivi tunahitaji awe mshirika wetu huyu. Kwa hiyo yule mama anapewa pigo. Atakapopewa pigo, akirudi kwa yule mganga anamwambia ulikosea masharti. Sasa hapa inabidi nikupeleke kwa mtu aliye mkubwa kuliko mimi. Huyo ndo mkuu wa Kilinge.
Okay.
Akifika kule anaambiwa, mama, inabidi ufanye 1 2 3 kunusuru maisha yako. Kwa masharti tuliokosea hapa inatakiwa. Kuna mama mmoja alikuja alipata shida kweli, alafu mimi niliendaga kumsaidia. Lugha inayotumika ni lugha ya kule kule Kilingeni, kwa hiyo yeye alikuwa haelewi. Sababu aliambiwa mama, tafuta maji mekundu. Sasa akasema hii ni mercury.
Kumbe damu.
Kaambia mama, hayo maji mekundu utayatafuta mpaka utachoka. Hapo umeshaambiwa utoe damu. Hayo ndo maji kule yanaitwa maji, haitwi damu kule. Kwa hiyo wewe angalia kati ya watoto wako. Akamchagua anayemtaka ili aweze kupona. Lakini shida ya kule ni kwamba yani wanakupa roho mbaya. Unamleta unayemtaka, unamponda. Aise, kafara ni mbaya, msijaribu, kwa sababu yule mtu huwa hafi. Mtu anayetolewa kafara anatolewa akiwa mzima. Kumbuka shetani naye ana vile vile vitu vya kimungu, hahitaji kafara ya mlemavu wala mwenye kasoro. Yaani ukileta pale ili toto langu limekuwa pumbavu la akili, mimi ndio bora nilitoe. Shetani hataki, anataka kafara iliyo bora. Kwa hiyo anataka kile kitoto unachokiona we hiki chenyewe ndio hapa hapa tupe huyu, alafu umlete umuue kwa mikono yako na umponde ponde kabisa mpaka ishe. Kama ni kumtwanga umtwange, kama ni kuponda kwenye jiwe uponde mpaka apasuke, alafu watu wakushangilie kwamba sasa umekuwa sasa mama umepona. Inauma kweli. Mimi mara ya kwanza wakati naona hii michezo naingia ingia hivi, nina mtoto mmoja tu wa kiume na sijui kama Mungu ataendelea kunipa watoto wengine, ndio huyu wanamtaka. Na mimi nikiangalia kwamba sina tumaini la wazazi na ndugu zangu hawanijali, tumaini pekee nimewekeza kwa huyu mtoto, na natafuta pesa, natafuta maisha ili huyu mtoto aje atumiwe. Anasema huyu huyu ndo tunataka sisi. Na wakati mimi nachelewa, najua kitu ambacho kiliniponza, ndio maana haya mambo sitakai kuyashuhudia sababu yananifikisha mbali sana. Ikanigharimu kuondoka kwa huyu mtoto na mama yake. Wakaniambia mama yake tutamchukua fidia kwa sababu umechelewesha kumtoa. Wakati wanaelewa huyu ndo mke wangu ambaye nilimpenda na ni mke wangu wa kwanza na huyu ni mtoto wa kwanza. Nikasema basi kama yule mtoto ameshaondoka nitapata mwingine. Baadaye naitwa Kilingeni, naambiwa kwa kuwa siku tuliopanga ulete hukuleta, sasa adhabu yako ni kwamba imetugharimu kumchukua na mama aliyemzaa huyu mtoto. Kibaya cha kule, hata ukimrukia mtu anayeongea hiyo lugha, ukishika hivi kaba mlozi, ni hewa, ni hewa inayoongea na wewe. Kwa hiyo hata ukitaka uipige kofi haipigiki, na wanatawanyika wanakuacha hapo.
Mmenielewa ndugu?
Ndio.
Kinyume cha Yesu Kristo huna uwezo wa kupambana na mlozi hata kidogo. Yaani Yesu ndo anaweza kukusaidia. Sasa tulikuwa tukikaa kama tumeingia ndani ya nyumba au wenye nyumba watavua nguo, watalala, watatoka. Kama tumesimama mlangoni, tunasimama tu hapa. Ukija sisi tunagawanyika, unapita, unarudi, tunajifunga, tunawaangalia tu. Kwa mwisho kabisa tunasema sawa, ngoja tuwafanyie akili hao. Tunafanya akili. Kwa hiyo ulozi tulikuwa tunatumia, una pesa, sio kwamba una pesa, watu wanalipwa. Mtu mwingine anaumwa kichaa huko, watu wameshindwa kutibu, anakuja kwetu, jamani, sasa nyinyi daraja la pili, nyinyi mna uwezo hivi vitu. Asema hakuna shida, tunamchukua huyu, tunachukua ubongo wake, pachika kwa mchungaji aliyelala, chukua akili ya mchungaji mpe huyu. Kesho anasema huyu kichaa kapona. Afu huku mchungaji anaanza kuokota makopo, anatukana watu. Operation shetani anayoifanya inachukua dakika chache, haihitaji vifaa, ni uhamisho tu kutoka hapa kwenda pale. Kwa hiyo nimesema kwamba Mungu anatusaidia katika mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi katika ile hali nilivyoendelea katika ule ulozi na katika kuisoma Biblia, nikatamani kumuona Yesu akifanya vitu vya tofauti kwangu. Kwa hiyo nikasema mimi naenda, lakini huyu Yesu inaelekea ni muongo, kwa sababu kama Yesu hivi ilivyoandikwa ndiyo kwenye Biblia, mbona Wakristo wengi nilikuwa nikiwaona kule wengi jamani, yaani nisiwe mtu wa kunani tu. Kwenye kilinge kule tulikuwa nao, mpaka wengine ni viongozi wa makanisa tulikuwa nao tu, tunapiga nani tu mazingira yetu. Lakini Yesu Kristo ni mwaminifu, alinisaidia. Nilipokwenda ni kweli nikapata uponyaji, akaniokoa, akanijaza nguvu za Roho Mtakatifu muda huo huo. Kwa hiyo mimi hakunipotezea muda kwamba huyu labda ajazwe kesho, kesho kutwa, hapana. Siku ile ile. Kwetu tulikuwa na mamizimu huko, mizimu ya kwetu ilikuwa ni shida. Nikipata muda hapa nitakuja kuwashuhudia. Inawezekana we tangu umesikia mizimu hujawahi kusikia mizimu kama ya kwetu. Ilikuwa ni shida. Leo haipo kule kwetu. Mpaka pale kwenye asili ya kimzimu pameuzwa kama kiwanja. Watu wanajenga nyumba tu. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa wa kwanza baada ya kuokoka kwenda kujenga nyumba lile eneo, na lilikuwa linakatazwa kabisa. Kwa hiyo mke wangu na watoto nilikuwa nawaambia hapa msijaribu kukamata kifaranga wala kuku, kwa kuwa nilikuwa nawajua. Yaani utaona kama kuku au vifaranga, kama sio vikuku vimepotea, sio ukivifuata mbele anakuwa nyoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua ile mizimu jinsi inavyogeuka na jinsi inavyotesa. Nikamwambia msijaribu hata kidogo, na wakiingia ndani hao nyoka msiwapige, waacheni walivyo, kwa sababu hawa hawaondolewi kwa fimbo, hawa nitawaondoa mimi. Hapa nilipojenga, acheni tukae tu hapa hapa, hawa hawaondoki kwa fimbo. Ukiwapiga hawa ni mashida, hawa wanapigwa mapigo mengine matakatifu. Kwa hiyo mimi nilipofika saa 6 za usiku nilimchukua mdogo wangu mmoja, sasa hivi ni mchungaji, na mwingine kakaangu, nikamwambia twendeni. Nikaenda kukiondoa kile chungu kilichokuwa kati kati ya ule mzimu pale, nikakipasua. Humu si ndio wanamokujaga humu. Kwa hiyo nikasema nakipasua kwa jina la Yesu. Nikakipasua kile chungu. Angalia sasa mambo jinsi yalivyo mazuri yani hapo. Nakipasua saa 7 za usiku. Saa 11 yule mtunza mizimu kaja anagonga, anasema hivi, chukua hii tunguli na ile kembe ile wanaovaa ile, chukua, kwa maana sasa wale waliokuwa kwenye mizimu wamekuja kuniaga, wanaondoka kwamba wewe umekwenda kuwavuruga pale. Kwa hiyo mimi hivi vya nini? Angalia tayari wameshaenda kumpa taarifa. Ni usiku na nilifanya kwa siri. Shida ya watu wengi wanaendelea kuteswa na mizimu kwa sababu wanaendelea kuihofu, wanaendelea kuiogopa ile Ile mizimu wanaendelea kuihofu. Sasa ukiendelea kuihofu yenyewe ndio inakuwa na nguvu. Usihofu. Yaani wewe unachotakiwa ni kujua kwamba Mungu ni mkuu kuliko kitu chochote ambacho unakizani kwamba kipo. Sasa mimi nika nafurahia kwa sababu maisha yangu yalipita kwenye shida, nika nafurahia hata kama nikifa nife tu basi, kuliko ni yale mateso ambayo mimi niliishi. Unajua niliishi kwenye mateso ambayo wewe sasa hivi nikikwambia hapa utaona ni vitu vya kawaida, lakini niliishi kwenye mateso ambayo yalinigharimu kujiua kwa sumu kwanza, ilishindikana. Lakini niliamua kwenda kujitumbukiza kwenye likisima nife, ikashindikana. Kwa hiyo mateso niliyokuwa nayo, angalia kwamba nilikuwa nakiona nachagua kifo ni kizuri kuliko kuishi. Sijui nyi wenzangu kama mmefikia hapo. Mimi nifikia mahali nachagua kufa ni nafuu kuliko kuendelea kuishi. Lakini Mungu ni mwaminifu akanisaidia. Kingine ambacho nimekiona kwamba tunatakiwa tukikumbuke kukifanya kwetu sisi, ulimwengu wa roho ni dhahiri, uchawi upo wala si hadithi. Kuzimu ni dhahiri, mashetani yapo na wala sio hadithi. Na mengi tu yanazagaa tu humu duniani, mengi tu. Ni wakati fulani huwa tunakutana nayo, na kuna baadhi ya watu nawaambia huyu mtu sio mwanadamu. Na hata wewe sasa hivi ukikutana nao ni rahisi sana kuwatambua. Watazame tu usoni. Shetani hana uwezo kukabili uso wa mwanadamu. Atageuza sura au ataangalia chini. Kwa sababu anajua ukimwangalia ni rahisi kugundua macho yake yenyewe yanazunguka zunguka kama vipaka. Hawana uwezo wa macho ambayo yanasimama hivi kama macho ya mwanadamu. Kwa hiyo ili usijue hiyo dalili, atageuza sura yake au ataangalia chini au atageuza mwelekeo, atarudi alikotokea. Leo hii wadada wametupa shida sana ya utambuzi. Zamani ilikuwa kidogo nafuu, kwa sababu kikosi cha Maimuna na wenzake walikuwa wana midomo miekundu. Kwa hiyo nilikuwa rahisi sana mimi nikiwatazama hivi najua huyu mwanamke sio, hiki ni kikosi cha Maimuna hiki. Maana yake yale madamu madamu yale wanaotoka nayo kule. Sasa wametengeneza, ndio maana nawaambia shida sio vipodozi. Shida ni namna ambavyo mashetani wanaficha, wametengeneza sasa yale malipstick. Sasa wadada nao wenyewe kuwasaidia wale tusiwatambue, na wenyewe wanapaka sasa wanadamu wa kawaida. Sasa inakuwa shida kuwatofautisha kati ya wale na hawa. Zamani ilikuwa rahisi, tukiangalia tunasema huu mdomo hapana, huyu katokea kule, ni rahisi kumkemea, kumpiga. Lakini sasa hivi utakemea
Wana midomo miekundu kwa sababu wanakula nyama na damu za watu. Kwa hiyo inatokea kama lipstick.
Sasa hivi sasa wakaona kule duniani tumeanza kujulikana, wakabuni na wao lipstick. Kwa hiyo wadada nao sasa inakuwa ni kazi kuwatofautisha kati ya kile kizazi cha Maimuna na wale wasiokuwa wa Maimuna, wanadamu wa kawaida. Tunaelewa hapo eh? Ila shida sio vipodozi, shida ni kwamba kile kikosi kinajificha nyuma ya kile kinachofanyika pale. Kipindi ambacho nimekutana na Maimuna na haya majeshi ya kuzimu. Kuzimu nimeenda, kuzimu kupo. Yaani sio kwamba watu unaposoma kuzimu ukafikiri ni hadithi. Kupo, ni chini. Ambako ukifika huko dunia hii unaiona kama sisi tunavyoitazama hii mbingu ya hapa juu. Hakuna usiku wala mchana huko, hakuna nyota, hakuna mwezi. Kuko kama hali ya kutaka kupambazuka muda wote. Hakuna giza, hakuna giza linaloingia pale. Kwa hiyo nilivyomaliza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu na Mungu kuniponya, Nikakutana na watu bwana, sio nyinyi lakini na walikuwepo Waluteri, Waanglikana na watu wengine. Sasa we umepotea bwana, kuna kuokokaga duniani hapa. Sema huko kwenye ile, hata watu wanafurahisha kweli, maana walokole wameitwa kwa majina mengi mengi. Kwa hiyo huko kwenye ile kanisa la wanaolialia. Akasema sasa sio wanalia, mimi nikaambia wananena kwa lugha zile ndo lugha za mashetani wewe. Nachoka kweli. Sasa mimi nilijua nimenena kwa Roho Mtakatifu, tena kumbe nimenena kwa lugha za mashetani. Sasa mbona huko kwa mashetani nimeenda zile lugha hazipo. Lugha za mashetani zinatokana na kitu ambacho leo hii nazikuta kwenye nani, kwenye mashule watu wamebandika. Hizi elimu ndo tulikuwa tunafundishwa kule kuzimu, kusoma hizi kwa kasi. Sasa mbona tena huku tena nazikuta kwenye nasari zimewekwa? Hawa walimu wamejifunzia wapi nasari yao? Ni zile abakadafaga, zile ndo tulikuwa tunafundishwa chini. Sasa leo hii unakuta abakadafaga zimeandikwa tu kwenye ubao liko hapo. Wana watoto wadogo. Yale ni maroho wanalisishwa, kwa sababu hatukufundishwa sisi kusoma kupikia abakadafaga, sio A E I O U, sio kumbuka sasa haya maabakadafaga yametokea wapi? Yale sisi tulikuwa tunafundishwa chini, zile ni lugha za kuzimu chini. Na katika faraki ile abakadafaga mimi naweza nikakuunganishia jinsi ambavyo inaleta madhara, yani zile herufi da, ka, ta, sa, zote zile zina maana yake zinapozalishwa zile, na unazisoma kwa kasi. Wawa majini, hata wewe hapo ukienda tu ukitaka kuona majini, wakati swala ikisha, angalia wanaotoka kwanza ni majini. Majini wanatokaga wa kwanza kabisa, wakati huku swala bado inamalizika malizika, wenyewe wanatoka. Kwa hiyo unaweza ukaita, ukiwaita anakuja tena, we simama, wewe unaita, alafu yeye anakuja ta, anakuambia si uliniita? Unamwambia eh. Anasema soma haraka. Anataka kuelewa kama unaijua faraki ulifika kule. Ukimsomea tu ile abakadafaga tayari ameshakubali wewe huyu alienda. Kwa hiyo unaweza kuona kizazi chetu kinavyoandaliwa tayari kucommunicate na maroho machafu, kwa sababu watoto hawa sasa hivi wamefundishwa sana hizi abakadafaga ambazo sisi tulikuwa tunazipata huko chini. Basi niishie hapa, naona muda wangu umeisha. Mungu akinani akijalia tutaendelea kesho. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwomba aje ili muone umuhimu wa kuomba nyumbani. Tumekuwa wazembe sana. Huyu ni mwalimu by profession, ni mwalimu kabisa. Ni mwalimu, alikuwa ni mwalimu wa mashule, alikuwa makamu mwalimu mkuu na alikuwa mfanyakazi wa serikali pia. Lakini pia uzuri wake Biblia hii ameisoma mara kwa mara na amepata ile logic, tunasema logic. Sasa nilimwomba aje ili muelewe tusikae kilejaleja nyumbani na tusitegemee maombi ya Jumapili tu. Kila siku tuombe. Amesimulia tu kidogo kidogo pale kwamba alichukua akili ya huyu akampa huyu. Sasa ngoja niwaeleze. Nilipokuwa Kikatiti tunafanya semina, kuna mama alinijia akasema hivi, mtumishi, mtoto wangu amekuwa anakuwa wa mwisho darasani na Jumatatu ndo anaanza mtihani wa form 4, naomba umuombee mwanangu. Nikamwambia mama, sasa kama mtoto alikuwa afanye vizuri, kwa nini usingenitafuta tumtafutie mwalimu wa tuition ili amsaidie kumbright? Sasa leo nitamsaidiaje? Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia hivi, wewe form 4 ulipata division ngapi? Nikasema division 1. Ile roho iliyokusaidia kusoma form 1 mpaka form 4 kwani ilienda wapi? Ulishaigawa? Nikamwambia hapana. Akaambia shika kichwani kwako, sema ile roho iliyonisaidia nikafaulu mitihani yangu imsaidie huyu kijana. Kweli nikashika kichwani, nikamshika yule mtoto, akaondoka na division 2. Na huyo mama alikuja kuniambia. Sasa kwa hiyo Mtumishi anaitwa Justin, sio Kasimu, Justin, jina lake la ubatizo ni Justin. Yeye anasema tulikuwa tunaweza tukachukua akili ya huyu tukaweka kwa huyu na ya huyu tunaweka kwa huyu, tumemaliza. Sasa hizo ni kanuni za kiroho, ni kanuni za imani. Unaona, na wenye imani ndio wanaoshinda. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema, ninatamani sana kanisa la sasa lielewe kwamba Ibilisi anafanya kazi yake mchana na usiku na ana mikakati ya muda mrefu. Na hiyo mikakati ya muda mrefu haijaanza na Ibilisi, ilianza na Mungu. Kwa sababu Mungu anamwambia Ibrahimu, miaka 400 kizazi cha 4 kitarudi hapa. Aliongea mambo mengi sana, akamwambia lakini wewe utakufa, utaondoka, lakini kizazi cha 4. Kwa hiyo kizazi cha kwanza Isaka, kizazi cha pili Yakobo, kizazi cha tatu watoto wa Yakobo, kizazi cha 4 wajukuu wa Yakobo, ndio akina Musa wakarudi. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa mipango ya muda mrefu. Mpango mrefu sana wa Mungu ni miaka 400 ameutaja kwenye Biblia. Kwa hiyo hata sisi tunapaswa kuwa na maombi ya muda mrefu. Ninaomba leo kwa ajili ya watoto wangu kwa sababu sijui kama kesho nitaondoka. Na ninaweka, hajaongelea kipengele cha sadaka. Amesema kwa shetani wanatoa sadaka nyingi kuliko makanisani. Makanisani tunacheza. Kwa mfano, nikiamua kumwombea mtoto wangu na nikaweka ahadi mbele za Mungu kwamba nikipata shilingi milioni 1 ninaiweka kama agano la mimi na Mungu wangu kwa ajili ya mtoto wangu. Ninaingia kwenye maombi na bahasha yangu ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya huyu mtoto afanikiwe. Huyu mtoto akifanikiwa, akaajiriwa, akawa anapata mshahara milioni 5, mimi na hasara gani ya ile milioni 1 niliyoomba? Ni mahesabu tu ya biashara. Unaona? Kwa hiyo lakini tunakuwa wagumu. Lakini je, huyu mtoto nisipomwombea akapata ugonjwa wa akili, nitamgharamia kwa shilingi ngapi? Kila siku hospitali, kuchoma sindano, dawa. Kwa hiyo atakuchukulia muda, atakuchukulia na hela. Sasa si bora niingie kwenye maagano na Mungu leo ya kuomba ili nisiye nikapata shida. Maana Yesu alisema ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ukiomba leo hutaingia majaribuni. Huyo mtoto hatakuwa jaribu. Jana usiku mama mmoja akasema, nimemzaa mtoto wangu wa mwisho huyo mtumishi, natamani hata afe. Yeye huyo mama anasema anatamani mtoto wake afe. Unaona? Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema hapa ni kwamba maombi ni kama pumzi ya Mkristo. Maombi ni pumzi. Kama ambavyo pumzi ni ya muhimu, maombi ni ya muhimu. Na maombi maana yake tuyafafanue mambo yote kwa Mungu, tuwe na mahusiano na Mungu Baba. Ndio maana juzi na jana nikasema unahitaji vitu vitatu. Unahitaji Biblia, neno la Mungu, kulitafakari, kulisoma na kulitafakari. Unahitaji kumwomba Mungu kupitia maandiko. Tatizo la Wakristo wengi, tunaomba maombi lakini hata ukiyatafuta kwenye Biblia hamna. Kwa mfano, mtu anasema ninampiga shetani mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mpaka mbingu ya saba. Hakuna mbingu saba kwenye Biblia, ziko mbingu tatu tu, na imeandikwa kabisa, lakini watu wanapiga mbingu saba. Sasa mbingu ya kwanza nani anakaa? Mungu. Mbingu ya pili wanadamu. Mbingu ya tatu Ibilisi. Mbingu ya nne nani anakaa? Sisimizi. Mbingu ya tano vinyonga. Mbingu ya sita. Kwa hiyo nyoka. Watu wengi wanaomba maombi lakini maneno kwenye hayo maombi, yani maombi hayana nyama. Na nyama, Paulo anasema nitaomba kwa lugha, nitaomba kwa akili. Nitaomba kwa lugha, nitaomba kwa akili. Sasa ngoja nifafanue hilo neno akili kutokea kwenye Biblia. Akili ni nini? Luka 24. Luka 24 45. Luka 24 45.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa hiyo akili ni uelewa wa maandiko. Unaomba kwa uelewa wa maandiko. Nitaomba kwa akili, manake nitaomba kwa uelewa wa maandiko na nitaomba kwa lugha. Sasa akili sio manake mtu anakuja kuambia unaelewa, yule mama pale ni mchawi. Afu sasa wewe usiku naamka, ninampiga mabomu katika jina la Yesu, wewe mama nakuua. Afu kumbe sio mchawi. Una mpaka asubuhi jasho inakutoka. Afu mama watu anapita asubuhi, hamjambo, wala hajafa. Usiombe kwa msukumo wa majungu. Mungu haangalii majungu, Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Na uzima ni nini? Kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Omba hivyo kwamba Mungu Baba, ninaomba watu hawa wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Alafu pia ninaomba watu hawa wakuabudu wewe Mungu katika roho na kweli. Kwa maana Baba unawatafuta watu wa kukuabudu. Ndio lazima ujiulize ajenda ya Yesu ni nini? Iombe hiyo. Sasa changamoto yetu tulionayo, wengi wetu ni mambumbumbu wa neno, halafu tuna juhudi kubwa lakini bila maarifa. Lakini pia sadaka ni ya lazima. Sadaka inasimama kama shahidi wa maombi yako. Hata kama wewe umesahau, lakini Mungu hatasahau sadaka. Kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 7, Zaburi ya 50 mstari wa 7 mpaka mstari wa 15. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sadaka zako ziko mbele yako. Wakati wewe unaendelea na shughuli huku chini, sadaka yako inasimama mbele za Mungu ikimkumbusha kuhusu wewe. Ndio maana yake. Ndio maana nataka sadaka. Wewe unaweza kuwa umesahau uliomba maombi hayo lini, lakini Mungu atakuja kuambia aisee, hii sadaka pamoja na kwamba huyu jamaa amesahau maneno aliyoyasema, lakini hii sadaka inanikumbusha. Yakobo alikuwa amesahau, Mungu akasema mimi ni Mungu niliyekutokea pale ulipotia jiwe mafuta, rudi mpaka kule. Kwa utatoa sadaka kwa ajili ya mambo yote unayoombea, na yote unayoyaombea ni lazima uombe kutokana na neno. Kwa mfano, Biblia inasema nini kwa habari ya mke? Mungu anasema mke mwema, mke mwema mtu hupata kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo maombi yako utaombaje? Utaomba ukitamka kwamba huyu mwanamke ni mke mwema, ametoka kwa Mungu. Sasa ninaposema mke mwema simaanishi kwamba hakosei, anakosea. Kwani Hawa alikuwa mke mwema ama mke mbaya? Mke mwema alitoka wapi? Kwa Mungu. Hakukosea, alikosea. Kwa hiyo kukosea kwa mke hakumfanyi mke kuwa mbaya. Sara naye alimwambia Ibrahimu, lala na mjakazi, lakini bado Mungu akamwambia huyo huyo Sara atazaa mtoto, atakuwa mama wa wafalme. Kwa hiyo mwanamke anaweza akakosea machoni pa watu, lakini haimfanyi yeye kuwa mke mbaya. Haimaanishi mke asiyekosea, inamaanisha mke anayekidhi matakwa ya Mungu. Anaweza akawa na kasoro yake. Hata mkija mnaweza mkamkuta mke wangu mkasema, yule mwanamke mchoyo, lakini haimaanishi kwamba sio mke mwema. Unaona? Kwa hiyo sasa wewe unapoomba kwa ajili ya mkeo utamuombea kutokana na misamiati iliyomo kwenye Biblia. Unapoombea watoto utawaombea kutokana na misamiati iliyoko kwenye Biblia. Ndio Mungu anachokitaka. Kwa hiyo tusiombe kutokana na hadithi za kuambiwa, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuomba kwa chuki, unaweza kuomba kwa hasira. Usipolijua neno utaomba kwa hasira. Pale amesema barikini wala msilaani.
Wewe utaanza kuomba kwa kulani, na muua na mkanyaga na mng'oa na muharibu kabisa. Kwanza ateleze avunjike vunjike miguu. Kwa hiyo ndio maombi ambayo watu wanaomba. Yako kwenye Biblia, yako hata kwenye Zaburi. Mtunga Zaburi anasema mke wake na awe mjane na watoto wake wawe yatima. Tena hao watoto wake wawe wanatangatanga kwenda kutafuta msaada na wasiupate. Ndio anachoomba mtunga Zaburi. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba sisi ni wa baraka, sisi ni wa kizazi cha baraka, sisi ni kizazi cha baraka, na kwa hiyo lazima tuombe. Utaombea taifa lako, utaombea serikali yako, utaombea mji wako, utaombea vijana. Unaona, sasa hivi kumekuwa na waalimu wengi ambao ni maajenti, wamesaini mikataba huko. Mimi naongea na waalimu wengi wananiambia, na nimeshaenda kwenye mashule kuomba. Huwezi kuzuia, maana serikali haiamini uchawi, ingawaje wanaenda kwa wachawi. Serikali haiamini uchawi, lakini unawakuta kwa waganga. Sasa wenyewe ambao hawaamini wameandika tu kwenye makaratasi, lakini utekelezaji wake wao wanaenda kwa waganga. Unaona? Kwa hiyo ndio hiyo. Na shetani anataka aishike jamii yote. Anafanya mkakati kidogo kidogo. Na anajua baada ya miaka 20, miaka 50 watu wote watakuwa na ufahamu wake na fikra zake, na hawatakuwa na mawazo ya Mungu. Waamuzi sura ya kwanza. Kitabu cha Waamuzi anasema kikainuka kizazi kisichomjua Mungu na Musa. Ndio hiyo maana yake. Lakini nachotaka kusema, na jamii yetu pia shetani anataka kuitengeneza namna hiyo, kwamba Yesu asiwe anatajwa, ibada isiwepo, na ikifanyika hivyo uwepo wa shetani unakuwa mkubwa na uwepo wa Mungu unakuwa haupo. Sasa sielewi hiyo picha, mimi sijaielewa hiyo picha kwa sababu sijawahi kuishi katika kipindi ambacho uwepo wa Mungu haupo. Lakini sasa huko ndiko ambako jamii yetu inakoelekea, na ni kwa sababu ya uzembe, ni kwa sababu ya uvivu, ni kwa sababu ya ubinafsi. Hata watu wanaoanzisha huduma hawaanzishi kipaumbele kikiwa watu kumjua Mungu. Kipaumbele kinakuwa kupata utajiri lukuki, kuwa na magari mazuri, kuwa na nyumba nzuri, na sio kutengeneza nafsi za watu. Kwa hiyo mimi naomba tunapopatana kuomba kwa wiki hii, tunapoombea hapa kanisani kwamba Mungu atupe roho ya neema na kuomba, ninaomba kila mmoja akawe muombaji wa familia nyumbani na kuombea kanisa pia. Kanisa linahitaji maombi sana. Kanisa la sasa linahitaji maombi sana. Kanisa limeingiliwa na elimu nyingi. Wako watumishi wanafanya vitu vya hovyo kabisa, wako ndani ya kanisa kwa kiwango ambacho wanasababisha hata wale watu wanaojeruhiwa huko kuto kuamini mtumishi mwingine yoyote. Utakuta anasema mtumishi mwaminifu hamna, hamna, lakini amejeruhiwa na watumishi wengine. Kwa hiyo kanisa inahitaji kuomba ili lipate kuaminiwa na Kristo apate kutukuzwa, jina lake lisitukanwe katika vinywa vya watu. Naomba tusimame. Naomba nimkaribishe mchungaji kwanza awasalimu, then tutaendelea na maombi. Karibu mchungaji.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa nafasi hiyo ambayo umenipa ya kusalimia washirika. Ninawapenda katika jina la Yesu. Ninawatakia kila laheri katika semina hii. Ninamshukuru Mungu, mimi nilihudhuria Jumapili na leo tena kidogo, lakini Mungu yuko pamoja nasi na ninawaombea. Nimeshika neno moja tu, maombi ni pumzi. Maombi ni kama pumzi ya Mkristo. Usipokuwa na maombi, maana yake wewe unakosa hewa, na ukikosa hewa unajua huwezi kuishi. Bwana asifiwe. Hebu Mungu atupe kibali cha kuwa na pumzi, kibali cha kwenda mbele zake tukiomba. Bwana asifiwe. Ninaamini katika semina hii tutajengwa, tutaendelea kuwa imara kabisa. Asante, tusipoteze muda, karibu mtumishi, uendelee. Asante sana.
Yesu asifiwe. Naomba tusimame.
Nasikia kuitwa na sauti yako, Nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Tuimbe wote.
Nasikia kuitwa
Na sauti yako,
na sauti yako, nikasafiwe kwa damu
ya kuangikwa kwako,
ya
Oh, nimesogea,
nimesogea
ya kuangikwa kwako.
Kwako.
Oh, nimesogea,
Nimesogea ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ulituahidi kutumiminia Roho wako. Jioni ya leo naomba roho ya neema na kuomba ndani yangu. Naomba uwezo wa kuomba ndani yangu. Sema Bwana Yesu, Roho Mtakatifu ananisaidia kuomba kwa kuugua kusikuweza kutamkwa. Hata wewe Yesu uko mkono wa kuume unaniombea.
hata wewe Yesu upo mkono wa kuume unaniombea.
Jioni ya leo naomba uniwezeshe kuweza kuomba.
Jioni ya leo naomba uniwezeshe kuweza kuomba.
Naomba Roho wako anisaidie kujua kwa undani mapenzi ya Mungu Baba, na mimi niweze kuomba jinsi inavyopasa kwa jina la Yesu.
Naomba Roho wako anisaidie kujua kwa undani mapenzi ya Mungu Baba, na mimi niweze kuomba jinsi inavyopaswa kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, naomba unitumie katika jamii yangu, naomba unitumie katika kanisa kusimama na kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba unitumie katika jamii yangu, naomba unitumie katika kanisa kusimama na kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, nakuja kwako, naomba Roho wako wa neema na kuomba kwa ajili ya kanisa hili na kwa ajili ya watu hawa. Familia zinahitaji waombaji, kanisa linahitaji waombaji, taifa linahitaji waombaji, vijana na watoto wanahitaji waombaji, ndoa zinahitaji waombaji, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara wanahitaji waombaji. Baba, ninaomba utuinulie roho ya neema na kuomba, inua kizazi cha wanaoomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba kwa ajili ya kanisa hili jioni ya leo tunapokutafakari Bwana, ninaomba Roho wako aachiliwe kwa ajili ya kukamata watu hawa. Tunahitaji waombaji Bwana Yesu, sio watu wanaolalamika, sio watu wanaonungunika. Walalamikaji na wanungunikaji wote walikufa jangwani. Naomba utupe roho ya neema na kuomba, sio roho ya kuhukumu, sio roho ya kulalamika, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba ujaze kanisa hili, jaza vitongoji vyote, roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Naomba fadhili zako Bwana zitawale. Naomba watu wako hawa watawaliwe na wewe katika jina la Yesu. Baba, naomba uwezo wa kushinda nguvu za kuzimu Katika jina la Yesu. Naomba utusamee kwa uzembe, naomba utusamee kwa uvivu, naomba utusaidie Bwana katika jina la Yesu. Baba, tawala nyumba hii, tawala watu hawa, tawala kanisa lako katika jina la Yesu. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya Wakristo wote ambao wanapita kwenye changamoto mbalimbali za kiroho, za kiuchumi, za kijamii na za kimwili, nawaleta kwako jioni ya leo kwa jina la Yesu. Natuma neno lako Bwana Yesu, na unatuma neno lako wakapate kuponywa katika jina la Yesu. Watu wanaohitaji msaada, naomba unyooshe mkono wako Bwana jioni ya leo. Naomba wasaidie watu hao, saidia hizo familia, saidia hao watu Bwana katika jina la Yesu, wa usharika huu na Wakristo wengine wanaokutumainia wewe. Naomba ulinzi kwa damu yako wa kila mtu anayekutumainia wewe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naomba utawale watu wako hawa, naomba utawale kanisa hili, tawala na familia, tawala mambo yetu yote kwa jina la Yesu. Tunaleta kila kitu kinachotuhusu kwako katika jina la Yesu. Na sasa Bwana, tunapokutolea sadaka, ninaomba Roho wako Mtakatifu apokee sadaka hizi, azibariki na kuzitumia kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.